Mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Saidi J Bandawe, ni mratibu wa asasi ya kiraia inaitwa Gift of Hope Foundation ambao makao makuu yake ni mtaa wa Maua, kata Ngamiani Kaskazini, halmashauri ya jiji la Tanga. Sisi ni asasi ya watumiaji wa dawa za kulevya. Tumejikita kwenye kuweza kufungua hii asasi kwa ajili ya kuwasaidia watumiaji wa dawa za kulevya katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunatoa elimu ya kuzuia watumiaji wapya kwa jamii na makundi rika na vijana pia kwa ujumla. Package tunazofanya sisi ni maeneo mawili. Tuna program ya harm reduction approach yetu ambayo ni program ya kupunguza madhara, lakini pia tuna nyumba upataji nafuu recovering house ambayo iko mtaa wa Kange, haya maeneo ya Kange. Nimeshuti video hii, mnaweza mkaona ni kwa nia ya kuonesha uhalisia au ili kundi la watumiaji wa dawa za kulevya ni jinsi gani wanatambua au tumeweza kupata taarifa ya mlipuko huu wa mgonjwa wa COVID-19. Na katika kituo chetu cha Gift of Hope Sober House ambacho kiko Kange, tunataka kuionyesha jamii jinsi gani tuko na uelewa na ujali kuhusiana na ugonjwa hili. Unaweza ukaona nimefanya kwa vitendo hapa. Nimekuja nimefungua mlango, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshika mlango, nimekuja hapa nimechukua hii sanitizer ambayo imetengenezwa na halmashauri ya jiji la Tanga, inauzwa kwenye duka la jamii shilingi 1500. Nimeosha mikono yangu kwa ajili ya kuua bakteria. Lakini hii tunayoonyesha hapa ni jamii yetu yote ya Sober House, ndio jukumu au ndio wajibu wanaofanya kila siku katika maisha yetu ya humu ndani, kwamba watu wote wanaopata huduma humu lazima hii wa practice kwenye daily basis, yani kila siku usafi wa hali ya juu. Lakini nje tumeweka pia kioshea mikono kama hicho sanitizer, lakini pia tumeweka pamoja na dumu la maji na sabuni. Lakini tumezuia family kuja kuwatembelea watumiaji wa dawa za kulevya walioko kwenye kituo chetu. Pale ambapo kuna ulazima, kuna miongozo ambayo tutaitoa. Lakini kwa sasa hivi tumezuia, tunatumia tu simu ya mkononi kuweza kuongea na familia zao. Kama kuna mahitaji tunakuwa tunafanya kwa utaratibu. Hii yote ni kwa sababu ya kuzuia watu kuingia na kutoka. Lakini pia katika hali ya tiba tumeweza kuweka mkakati wa watumiaji wanaotaka kuingia wapi wa dawa za kulevya kuja kupata huduma zetu. Wanaanza hospitali ya Bombo au Ngamiani hospitali, wanafanyiwa uangalizi, wanafanyiwa check up vizuri. Baada ya kuwa wamethibitishwa wako salama, then tunawachukua kwa ajili ya kufanya utaratibu wa huduma ambazo wanapata hapo kwa ajili ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini pia naweza tukaona haya ni mandhari ya ile moja ya elimu ambayo tumepatiwa ni watu kukaa mbali. Kwa hiyo tumeweza kuonesha kwamba hii ni darasa, tunakaa kwa staili hii 1 2 3 hivyo kwa ku keep distance. Lakini pia hawa vijana wanaotoka wanaokwenda nje tumewafundisha pia njia ya kufunga maski baada ya kuitumia, kwa sababu kuna watu ambao wanaenda nje kwa ajili ya kufanya huduma. Tunakuwa tunafunga kwa staili hii. Tukishamaliza kufunga hii, tunaichukua tunakwenda kuchimba shimo, tunafukia hii yote kwa ajili ya kuweka usalama wa nyumba. Tuko na changamoto ambazo tunakabiliana nazo. Mfano, familia nyingi za Tanga zinazoleta vijana wao katika tiba yetu, wengi wao ni wakina mama na walikuwa ni wajasiriamali. Mara nyingi unakuwa wao ndo wanachangia kwenye huduma hii kwa sababu sisi hatuna wafadhili. Lakini kinachoendelea kwa sasa hivi tuko na hali ya kiuchumi kwa kidunia inajulikana na kinchi inajulikana, lakini kwa ndani ya nyumba sisi tumeweza kuwa ni wamoja wa waathirika pia kwenye masuala ya kiuchumi, kwa sababu sasa hivi familia hazichangii ndani ya nyumba. Lakini pia ukizingatia hawa watu wanahitaji mahitaji ya mara kwa mara, maana yake chakula, bili za maji, bili za umeme na mahitaji mengine ya kibinadamu. Hivi vyote ni changamoto. Lakini pia hatuna vitendea kazi, maana yake sanitizer za kununua, tunahitaji vitu vingine na vingine na vingine. Bili za maji imekuwa kubwa kwa ajili ya kuosha mikono kila wakati na vitu vingine. Kwa hiyo tuiomba jamii iweze kuangalia. Lakini pia mwezi huu ni mwezi wa Ramadhani, tunafunga. Tunaomba pia jamii izingatie kwa wale wanaofunga Basi tuweze tukuchangia na tutumie fursa hii ya mwezi wa Ramadhani katika maeneo ya zaka, basi tuangalie na hii nyumba yetu ya Gift of Hope Sober House kwa ajili ya kuweza kuwawezesha wa vijana, lakini pia kutuwezesha sisi, kwa sababu kwanza tunataka tuiaminishe jamii, watumiaji wa dawa za kulevya tunaweza tukapeana huduma wenyewe kwa wenyewe na tukaishi bila kutumia dawa za kulevya, lakini tunafahamu njia gani za kuweza kusaidiana, kwa sababu wote tumepitia kwenye mtanziko ule ule. Lakini la mwisho, naiomba serikali sasa iharakishe ujio wa tiba ya methadone, kwa sababu hapa hii yote changamoto ya kusema kwamba sasa hivi si hatuna fedha, tunaomba watu watuchangie chakula, hii yote kwa sababu hatuna tiba mbadala ya methadone hapa Tanga, na tulikuwa tunaambiwa kila siku mwezi ngani mwezi ngani, mpaka sasa hivi bado. Lakini katika kufanya hii tiba ya methadone tunaomba na sisi tuhusishwe kwenye kutoa huduma, kwa sababu sisi ndio wenye jamii. Nawashukuru kwa hayo ninayozungumza, nafikiri mtanielewa. Lakini cha mwisho, napenda kutoa namba ya simu kwa yote mwenye kuguswa na hili jambo au anahitaji taarifa kutoka kwetu, basi anaweza akachukua hii namba ya Tigo ni 0653 084 176. Narudia tena 0653 084 176. Na namba nyingine ya ofisi ni 0766 841 815. Hii ni namba ya Voda 0766 841 815. Nawakaribisha sana kituo cha Gift of Hope Sober House ambacho kiko Kange, lakini nawakaribisha kwenye ofisi yetu ambayo iko mtaa wa Maua, kata ya Ngamiani Kaskazini, halmashauri ya jiji la Tanga, ndio ofisi iliyopo ya Gift of Hope Foundation. Nawashukuru sana, asanteni. Naweza nikasema saidia usiwajibu. Nawatakia Ramadhani njema na wabillahi tawfik. Sakodo mpane, shukran.